Nilianza hii ugonjwa ya diabetes mwaka wa 2014.
Christine Nthenya ameishi na ugonjwa wa kisukari kwa zaidi ya miaka 5. Ni mmoja kati ya mamilioni wa Kenya wanaoishi na ugonjwa huu ambao huathiri kiwango cha sukari kwenye mwili wa binadamu.
Diabetes is a chronic condition which is characterized by high sugar in your blood system.
Kisukari una aina nyingi, type 1 ambayo mara nyingi huathiri watu wenye chini ya umri wa miaka 35 na type 2 ambayo huathiri wenye zaidi ya miaka 35.
Type 1, which occurs mostly in population age below 35 years of age, mostly caused by, we call it autoimmune, whereby your own body destroys the cells that manufacture an hormone called insulin. Insulin is the one which is responsible for regulating your blood sugar in your system. We have type 2. Type 2, most of the time you find in more than 35 years of age, and most of the time you find it runs in the family. You'll find your first degree relative, your parents or your siblings, one of them have diabetes. There is also another type of diabetes where you find diabetes in pregnancy. It happens when you are pregnant, and once you give birth, you can go back to your normal system.
Kuna baadhi ya dalili ambazo mmoja anapaswa kuangalia mwilini.
One is thirsty, the increased urge to take water. Two, there is loss of weight. Three, there is increased ability or the urge to urinate.
Mimi sikuwa najua niko na nini. Nilikuwa na kiu nyingi, kukojoa kila mara, kusikia mwili uko mwere, sijui inaitwaje. Nimechoka, saa nikienda nasikia narudi nyuma. Nikauliza watu, sikuwa najua ni nini. Sasa mimi niko na ugonjwa gani? Sasa mimi ninakojoa kila dakika, maji ninakunywa. Watu wakaniambia niende hospitali, daktari aniambie ni nini. Siku ile nilikuja tu daktari kuniona hivi, aliniambia hiyo ni sukari tu.
Lishe bora na mazoezi vikitajwa kama njia mojawapo ya kuzuia ugonjwa wa kisukari na hata jinsi ya kushughulikia ugonjwa huo kwa wale walio na ugonjwa huo.
Tunaambia wagonjwa wa sukari to avoid high refined food kama vile soda, sukari, kwencha, cake, biscuits, chocolate zenye zimeongeza sukari yenye haina manufaa kwetu. It has no low nutritional value, any refined food. So tunaambia wagonjwa hizo waachane nazo. Tunaambia pia waachane na refined food kama zile unga zimetolewa maganda, zile unga zimekuwa packaged like akina nduga, unga zote zimewekwa kwa packet, waachane nazo. Tukule whole grain. Kama ni ugali tuende tusiage ugali bila kutoa maganda, kama ni wimbi tusiage wimbi, kama ni ngano tusiage ngano, na tukule kwa kipimo. Pia tunafanya mazoezi. It's advisable mtu wa sukari at least afanye mazoezi 30 minutes every day kwa kutembea ama kukimbia. Kama mtu anaweza kimbia itakuwa mzuri, maana unapofanya mazoezi unatumia hiyo sukari na unafungua the receptors of glucose in your system.
Shirika la Manee Kenya hata hivyo liliandaa kambi katika hospitali ya Machakos Level 5 kuhudumia wagonjwa wanaougua ugonjwa wa kisukari, wakichukua vipimo vya kiwango cha sukari mwilini na mafunzo ya jinsi ya kushughulikia ugonjwa huo.
They have an opportunity to learn effective strategies on the ways they can maintain and also the way they can protect the complication associated with the disease. And today, Manee Kenya NGO, we were giving something small.
Wakenya wengi hata hivyo wanatakiwa kujitokeza kwa wingi na kupima ugonjwa huu, kwani japokuwa ugonjwa huu husababisha vifo, ni ugonjwa ambao unaweza kudhibitiwa ipasavyo.
Diabetes is manageable. Diabetes, yes, it's a killer disease, but it's the complication that come with it. Yeah, it's easier to manage. So what I can encourage people is get out, go and test, get out, go to a health facility, get tested.
Saa hii mwenye ako na ugonjwa kama huu wangu aende aone daktari ili atibiwe. Na ukiwa na sukari sio ati ni ugonjwa mbaya, sio ugonjwa ati unajisikia aibu, ni ugonjwa tu, na ukijielewa uko na ugonjwa hii hata utakuwa na shida.
Huku baadhi ya wanaougua ugonjwa huu wa kisukari wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali, Wakenya wamehimizwa kujitokeza mara kwa mara na kupima kiwango cha sukari mwilini ndiposa tuweze kudhibiti ugonjwa huu.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.